Sikie baada ya mazoezi unajisikiaje? Hebu niambie hapa mama.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amina.
Najisikia na afadhali.
Umetia zoezi hapa, umejisikiaje?
Afadhali.
Hebu ruka ruka tuone. Ulikuja hivyo?
Hapana.
Ulikuja hivyo?
Kwenda chooni nilienda na tabaa, alienda na nika.
Ulienda umeinama kabisa, umetambaa. Lakini unashangaa saa hizi miguu unaipiga, Unaipiga kabisa.
Afadhali. Yeah.
Hebu nenda chooni tuone.
Na mbio nitaweza hivi.
Niambie, hebu mpe nafasi akimbie huyo. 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 Jamani, makofi.
Ametuponya.
Acha usimbe. Twende huyo. Huyo. Huyo, huyo. Huyo, huyo. Yesu.
Amen.
Yesu.
Yesu.
Huyo, Yesu.
Yesu.
Huyo, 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 huyo. Huyo, huyo.
Mfalme.
Jamani.
Mfalme.
Hebu rudia.
Mfalme.
Rudia.
Mfalme. Mfalme.
Amen.
Mfalme.
Amen. Jamani, mnaona? Amekuja anatambaa kwenda chooni. Sasa hizi angalia anapiga mbio hapa. Hakuna maji, hakuna mafuta. Na watu wanapokea miujiza Amerika hii, Dayton, Ohio. Wewe nawe unanitazama ukiwa Indiana, Bishop is coming. Ukiwa Cleveland, Bishop is coming. Utapokea muujiza wako bure. Hakuna maswali. Hebu niambie mama, umekimbia kama msichana?
Ya tena nitatoka hata nje. Bwana Yesu asifiwe.
Mpe makofi Yesu.
Asifiwe tena. Nashukuru Mungu Baba, Mungu akubariki.
Amina. Tusimame, muujiza ni wa Yesu. Tuketi sasa. Tuketi sasa. Hebu sikiliza. Amepona kwa jina la Yesu. Hamna maji wala mafuta. Na muujiza huu mama, sikilize, ni wa kwako. Unakaa wapi?
Hapa hapa Dayton.
Hakikisha unakuja kumalizia dozi. Kesho tunakupiga tena sindano.
Tena. Ndio mwavita huyu.
Ndio Mwamvita.
Yeah. Wewe nijue.
Haya, hakikisha unakuja kesho kumalizia dozi. Nenda na uzima wako, katangaze kwamba ni Yesu anaweza kuponya.
Asante, asante.
Piga mbio watu waone, hawajaona. Piga mbio, piga mbio. Huyo. Huyo. Yesu. Amen. Asante. Asante. Niambie baba, unaona umekuja na gari lako liko wapi lile gongo? Si hapo.
Ndio.
Hebu niambie umejisikiaje maana ulikuwa na imani kubwa.
Mimi najisikia niko mzuri.
Hebu leta hilo gari liko wapi? Niletee hapa. Amekuja anatembea hili, umekuja unatembelea hili, si ndio? Miaka mingapi ili unalo?
Mwezi 6.
Miezi 6. Lakini bado maumivu yalikuwepo kwenye mguu wako.
Kwa sababu wakati tulikutana waliambia watakata miguu yangu, nilikuwa nakufuata kwa YouTube, lakini miguu yangu haikatike, lakini bali tu.
I say? Walimwambia atamkata miguu hapo, kaangalia nini YouTube, miguu haikukatwa. Na leo amekuwa na imani kubwa, anatazama mpaka tumefika, amefika. Unaishi hapa Ohio, hapa Dayton?
Ndio, niko hapa nikasema Mungu kweli, wewe Mungu wa maajabu, kitia nionana na yule mtu kwa macho kwa macho, nitakushukuru wewe Mungu.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana akupe muujiza wako leo. Ili skuta ama ili gari
Nitawarudishia.
leo ni mwisho leo. Uende ufanye zoezi nyumbani kwako, utembee, upande ngazi, ushuke.
Ndio.
Kesho uje hapo unasema ili kuanzia leo unawarudishia wenye nalo.
Hata kamata hii kwa shida.
Anataka kushika tu aonyeshe. Ilikuwa shida tu.
Niko mzuri.
Uko mzuri sasa na kazi gani? Aende nalo nyumbani kwake. Atakuja kesho ameliweka begani kwa ushuhuda. Anakuja kwa ushuhuda ameliweka, unapita mitaani umeliweka hapa. Kwenye gari ukishuka unashuka nalo. Anambia jamani, hapo zamani, hapo kale nilikuwa nikitembea, lakini leo Bwana ameniganga.
Ndio.
Naona umepanda ngazi, umekimbia, unayo furaha.
Ninasema kama Mungu anatia ninapona, nikienda kazini nitashukuru Mungu.
Utaenda kazini. Utaenda kazini.
Amen.
Lakini sasa unatembea.
Niko sawa.
Hebu Rusha rusha miguu yako. Yes. Rusha rusha une.
Mfalme, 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 mfalme.
Hebu njoo. Njoo hapa. Njoo hapa. Sogea kidogo, mpe njia. Mpe njia hapa. Tunataka amen. Tunataka ukimbie uzunguke pale urudi kwenye kiti chako, pitia hapa. Alikuja na ndio, lakini tembea tu, wewe tembea tu.
Kukimbia sitakimbia, macho yangu haonake mzuri, nisamehe.
Tembea tu.
Macho yangu haonake mzuri, nisamehe. Niko salama.
Macho haoni vizuri. Huwezi kuona ni huko mbali. Kazi unafanyaje?
Mie nilikuwa nafanya kazi mbele lakini sasa hii hakuna.
Macho hayaoni.
Macho naona.
Sasa uni usione hapo katembea.
Hapana, nasikia hii wakati
Macho yaone vizuri. Haya, unataka na macho yaone vizuri?
Ndio.
Nikuombee. Haya, Bwana, macho ya mzee yafunguke aone vizuri kabisa sawa sawa. Katika jina la Yesu, funguka. Amen. Haya, angalia angalia hapa. Unaona vizuri? Tazama, pangusa majasho hayo afu macho yako utaona tayari. Pangusa pangusa majasho hayo, waambie Yesu tayari umekwisha niponya, mimi sio mzee tena. Kuanzia leo nimekuwa kijana. Yes, huyo. Ehe. Jamani, makofi yako wapi? Mbona nyinyi mpige makofi? Haya, tembea sasa uende kwenye kiti chako. Huyo mzee ameshaona. Huyo mpe nafasi, mpe nafasi, mpe nafasi. Huyo, huyo. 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 Hey. Hey. Amen. Jamani.
Hallelujah.
Mzee amekuwa kijana.
Amen. Jesus is here.
All of the sudden mzee amekuwa kijana. Jamani, hii ni America na hii ni Ohio Dayton.
Amen. Amen.
Canaan Bible Church.
Amen.
Watu wanapona miujiza kama maji. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hamna mafuta, hakuna pesa, hakuna chumvi wala sukari.
Amen.
Ni kwa jina la Msidanganywe mlioko majumbani kwamba mchungaji Robert Freemason, mchungaji Robert sio mtu wa Mungu wa kweli.
Amen. Yesu.
Wanawadanganyeni hao. Mtaendelea kuugua na wataweza kuombea mkapona. Mtabaki na magonjwa yenu, mtakufa na maradhi yenu.
Amen.
Kimbieni mpone bure. Bora watu wakuseme, lakini ubaki peke yako.
Amen.
Mungu atakaa na wewe. Lakini ukisikiliza watu, Mungu anakuacha pia.
Nilikuwa nasema
Mpe mic hapa, mpe mic hapa kidogo. Ulikuwa unasema?
wakati nilikuwa nagonjwa, nilikuwa hospital, nikaanza fuata YouTube, nikapata siku moja neno lako kwa YouTube.
Ndiyo.
Na mimi vile nilikuwa programu ya YouTube. Nikasema Mungu, huyu mtu nitaongea naye namna gani? Nikapata prophet maneno yako, nikaongea na huku mdomo kwa mdomo kwa simu, nikasema sasa fate maombi yangu na weka nini iko. Hii wakati siku nikalamuka, watu walisema wewe mzee unalamuka je, unatoka kuzimu? Nasema Mungu wangu kweli fanya maajabu. Watu wanasema wewe unapona je? Miguu yako walikuwa wanaenda kata.
What I say.
Mbona wewe mnabana poneshwa kwa gerezani kwa mimi nasema hapana, Mungu wa Israeli.
Mnamsikia anachozungumza mzee? Alikuwa akatwe miguu, wamekuja, ageukie hivi kidogo.
Hata mke wangu nyumbani anasema huyu mtu anapona je?
Yuko wapi mke wako? Hebu njoo mke wa mtu. Jamani, muujiza kama huu bado umekaa hivyo. Na wewe ungekuwa saizi unamshangilia mume wako unamkumbatia.
Amen. Mfalme. Mfalme.
Amen.
Mfalme.
Asante, asante. Mnamsikia anachozungumza hapa? Alikuwa akati miguu, wanaamka kwenda kukata miguu, kesho anaamka mzima baada ya kuangalia Robert TV. Nikamwombea nikiwa huko. Uso sauti kwa sauti. Baada ya maombezi ya asubuhi wanakwenda kukata miguu, wanakuta mzee ni mzima. Wakaona sasa tukate miguu ya kazi gani? Wakampa skuta hiyo, anatembelea. Leo na skuta ameitupa.
Amen. Amen.
Yesu ni wa miujiza.
Amen.
Miujiza ya Mungu huwa ni bure.
Amen.
Ukiona mtu anauza muujiza, sijui anunua maji, nunua mafuta, au sio watumishi wa Mungu.
Amen.
Wanawadanganyeni. Yesu alipokuwa duniani hakuuza chochote, aliponya watu.
Bure.
Huyu anayeuza vifaa vya kiroho ni nani huyu? Ni waongo watupu. Amina. Ukizungumza neno la Mungu katika kweli, Mungu anajibu. Sasa tazama hapa, huyu mtumishi, mke wake yuko wapi? Hebu niambie, mke wa mtu, unaye furaha?
Ndiyo.
Unaona mmeo amepona, unafurahia?
Ndiyo na
Alikuwa na hali gani? Hebu eleza watu, alikuwa na hali gani?
alikuwa mgonjwa sana.
Mgonjwa sana.
Alianguka, alivunjika. Alivunjika mguu.
Hata niko na kinga kutembea juu yake nyumbani. Hii kitu wakati nibedi kinga nilikaacha.
I see. Ulikuwa na kinga. Kinga ni nini?
Nilikuwa natembea juu hii nini?
Ah, ulikuwa na wheelchair.
Ile
I say ukaliacha baada ya maombezi kwa YouTube kule.
ndio.
Leo umekuja kukumalizia hapa.
Nikasema kweli, hata mke wangu akasema wewe mwenyewe naombea wewe ni nani? Mimi nasema hii Robert, Mungu amponeshe, nimponeshe nimuonaka na macho.
Hallelujah.
Na kwa imani nilikuwa kweli na imani, lakini kweli Mungu anatia hapa, anasema Robert yuko na kwa, nasema Mungu usitie nigonjwe. Usileta na tatizo yenyewe mbele yangu, niona na wewe macho kwa macho.
I say. Jamani, mzee alikuwa na imani kubwa.
Lakini
Ukiwa na imani kubwa inawezekana. Wewe unanitazama Afrika, inawezekana. Unanitazama Europa, inawezekana. Kwa jina la Kwa jina la Ufalme wa Mungu umekaribia.
Yesu. Yesu. Amen.
Twende mbinguni.
Amen.
Mama, unayo furaha kumpata mmeo vizuri sasa?
Ndio, na furaha sana.
Hebu mkumbatie basi tuone. Mwagi mmeo jamani. Wow. Safi sana. Falme.
Mfalme. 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 Mfalme.
Amen. Bwana wabariki.
Amina.
Nenda mkatafute sadaka ya shukrani mlete.
Amen.
Mbarikiwe na Bwana. Nenda mkaketi.
Nikipata kazi nitaleta.
Haina shida, wakati wote tu.
Ndio.
Tuko hapa. Bwana akubariki.
Asante sana.
Amin, amin. Njoo mwingine hapa.
Amen.
Njoo tuambie mnaendeleaje. Wale wengine wamekwenda wapi? Huyu mtoto tumeshamuombea, usio na pressure naye. Yiko miujiza inafanyika mara moja na mingine inafanyika baadaye. Wewe endelea kwenye maombi, njoo tena kesho ataendelea kupata uzima. Come on, you are free. Wewe niambie kichwa chako kikoje? Basi nenda kacheki kizunguzungu, utatuletea majibu. Wewe mtoto huyu nenda kamsemeshe, ulimi wake unaenda kufunguka.
Amina.
Kampe zoezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Na mimi pia nashukuru Mungu kukutana na mtumishi siku ya leo.
Acha kushika mic.
Kwa sababu nilikuwa nikijiuliza nitakutana na mtumishi siku gani. Lakini leo nimefurahia sana ndo nimekutana naye. Yaani leo nimepokea neema kubwa kwa sababu nimekutana na mtumishi. Na mimi nilikuwa wa kuangalia kwenye TV ya Robert TV kule ambako nilikuwa nikiwa naangalia angalia, isipokuwa nilikuwa napitia magonjwa, lakini hiyo hiyo ndo nilikuwa nikiangalia na kweli ilikuwa inanisaidia. Mara nilikuwa nikipona hivyo hivyo tu pamoja na maombi, nikiangalia ile pamoja na maombi, pamoja na yote Mungu alikuwa ananiponya. Hivyo namshukuru Mungu sana. Mungu abariki mtumishi kwa kazi anayo.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana akubariki sana. Asante sana. Twende tukamfanyishe mazoezi ya watu. Njoo tuzungumze mama mwenye pressure. Ulikuwa na pressure, ulikuwa na nini?
Ni maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sogea pale, sogea pale.
Na mimi nafurahi sana kufika hapa siku ya leo. Mimi nilikuwa sijui mtumishi, ila kuna dada ambaye alifariki mwaka, Mama Rebecca, Mama Dorika aliwahi kunielezea mwaka jana kama kuna mtumishi ambaye atakuja huku ana uponyaji na mimi nije. Nikamuelezea haina shida, wakati atakuja utanielezea ili twende pamoja.
Ndio ukaja leo.
Baada ya siku akaja mwenyewe bila kunijulisha. Dorika akaja akanielezea huu mwaka mtumishi yuko nakuja.
Dorika huyu. Okay.
Nikasema basi nitaangalia kama nitajitahidi na mimi nije leo. Lakini wakati nitumia address nikatizama jina, ikabidi kwanza nitie ku YouTube nikuone vizuri.
Sawa sawa sawa.
Nilipotia kwenye YouTube nilikuwa kweli niko na maumivu, ile wakati ulianza ombea nikasikia kama napata kwanza nafuu kidogo.
Na sawa sawa kabisa.
Nikasema kweli mchungaji akija nitajitahidi na mimi nije ili nipate uponyaji vizuri. Kwa kweli tangia nimeumwa ni mwaka 2021, ni maumivu tu makali. Nikienda hospitalini maumivu haipatikani.
Ya moyo, ya roho.
Hamna, ni maumivu tu inatokea huku, inatokea sehemu yote ambayo inajisikia tu yenyewe, ila hospitalini hawapati magonjwa yenyewe. Kwa hiyo baada ya hivyo tu magonjwa yakaendelea, maumivu, yani kila siku niko mzima, hakuna siku ambayo niko mzima, ni kuumwa tu kila siku. Mwisho wa siku nikaamua kwenda kanisani huu mwaka, Mungu akaanza onesha mabadiliko kidogo kidogo, siku mbili niko mzima, siku nyingine vinanibadilikia.
Lakini baada ya maombezi sasa,
Na hapa nilikuja nilikuwa nakiwashiwa nikikaa, yani nasikia maumivu makali na nipika sehemu yoyote kwenye mwili mzima, mara miwasho. Lakini tangia nimeingia humu na gisu umeingia umeanza ubiri, sijasikia hata hiyo miwasho wala sijasikia hata ile maumivu.
Jamani, makofi.
Na nilikuja niko na maumivu, ila nimesikia kama vile maumivu kwanza yametulia kwanza.
Haleluya, haleluya. Jamani, makofi na vigelegele. Ndio.
Bwana Yesu akupe uzima uwe wa kwako kabisa, hata uende nyumbani uenjoy uzima huu bure. Katika jina la Yesu nimeomba, sema amen.
Amen.
Sasa unaona umepona, badilika kabisa. Kabisa, utaona muujiza wako utakaa kwako.
Ndio.
Ukiendelea na haya magonjwa yako nayo yataendelea.
Nilikuwa nataka niombee kingine.
Ehe.
Nataka niombee pate mume wa ndoa alafu nizae, alafu nizae.
Mume wa ndoa. Hujawahi kuolewa?
Niliwahi kuolewa nikazaa watoto wawili, baada nikaachika, nikazaa tena mwingine mtoto wa tatu, mtoto ana miaka 8 hadi mpaka hivi sijazaa.
Ukaolewa tena, ukaolewa tena. Sasa ukitaka kuolewa ujue Biblia kwanza ndoa ni nini. Sio kaenda motoni. Unaweza kwenda kwenye ndoa ukaenda motoni. Ukaenda kwa mume ambaye sio wa kwako, ukaishi kwenye ndoa ambayo sio ya kwako, maana yake unaenda motoni. Hakikisha mume unayempata awe wa kwako, yani uangalie ndoa ya kwanza ilikuwaje, ya pili ilikuwaje. Tuna masuala ya kuzungumza. Jamani, anataka kuzungumza na mimi, niko available kwenye ofisi hapa chini, kwenye basement kuna ofisi huku. Tunazungumza kama ni masuala ya ndoa, masuala ya nini, tunaweza kuzungumza. Kwa hiyo masuala ya ndoa hutakiwi kurush kwenye ndoa. Unatakiwa kwanza ujue ndoa ni nini. Mume halisi ni nani? Mke halisi ni nani? Ili ukae kwenye ndoa ambayo ni sahihi, usije ukaenda motoni. Kwako wewe na wewe unayenisikia kwa TV. Hakikisha unarekebisha ndoa yako ili upate nafasi ya kuingia mbinguni. Bwana akubariki mwanangu, asante. Back to you. Niambie jina lako nani? Mahoro. Vuga mu Kinyarwanda.
Nanjye bwa mbere mfite abana batatu, ndi umumama ndubatse. Naje kugira ikibazo ndwara uburwayi bwitwa anemia, ngira ikibazo nyine cy'ubwo burwayi, ngira ngo nibwo nyine uri kubona nari meze neza mbyibushye, ngenda nanuka ntazi ikiri kubinanangije ngo ni ubwo burwayi. Nyuma yaho nsubiye kwa muganga barambwira ngo ubwo burwayi bwo nari ndwaye ngo ntago bari kububona, ngo ahubwo ikintu bari kubona ni ubwo burwayi bwaje mu nda nyine ku ruhande, bwabaye nk'ikibyimba buragenda bwizengamo amazi. Bampereza imiti igenda ingabanyiriza uburibwe. Hari nari maze ukwezi nyine aribwo mbibonye, nibwo umuturanyi wanjye yambwiye ati nibwo iyi ni inshuro ya gatatu nari nje guteranira hano. Ndangije arambwira ngo hano hari umushyitsi uzaza, kubera ntago mbese nari meze nabi ndwaye, ntago nakundaga kuza gusenga muri iyi minsi. Niko kuvuga ati
Anasema yeye ni mama mwenye anajenga bunyumba na mume na watoto, lakini iko na matatizo, iko na magonjwa mtumbu, iko naita sijue kama nemi. Yeah.
Anemia.
Anemia, okay. Asema anaenda kwa hospitali, akifika kwa hospitali bakimupima, banamwambia iko na kivimba mtumbu kinajaa maji. Lakini hajue kama ni magonjwa gani, alikuwa mama mwenye iko na mwili. Lakini ginchi siku kadri siku zinavyoenda na anaenda naishirilia, yani haelewe. Njoo akamwambia aseme hapa kuna mtumishi wa Mungu mwenye atakuya, akapenda akionana na mtumishi wa Mungu, ila amekutania hapa, anasema yeye ni turu ya tatu, ila anafaa masiku na hakuye kanisani. Njoo leo amependa afike hapa aone kama Mungu atamfanyia muujiza.
Baada ya maombezi, mic yangu imeenda. Alo, alo, alo. Baada ya maombezi imekuwaje?
Urikumva umeze ute muri aka kanya?
ubu ndi kumva kuko najyaga mpafatira umwana mu ruhande nkaribwa, ariko ubu ngubu mpafatiye umwana ntabwo nigeze numva uburibwe.
Amen. Anasema alikuwa anakamataka mtoto anaumia ipande. Lakini kwa sasa mnashangaa Mungu amekamata mtoto lakini hasikie maumivu.
Jamani, makofi tena. Yesu anaponya bure. Nenda mwalete wagonjwa hapa kesho. Tuko hapa. Wagonjwa wakichelewa hapa waje Indiana. Tarehe ngapi Indiana? 4 na 5 eh? Haya, tutakuwa Indiana 4 na 5. Lakini wiki inayofuata tunakuwa wapi? Cleveland. Kwa hiyo njoo hapa kesho. Ukikosa hapa kesho tuonane Cleveland au Indianapolis. Sasa dada, baada ya maombezi hapa Mungu amekufanyia muujiza mkubwa. Usiache kuja hapa, fuata neno la Mungu, hakikisha dread hizo na vitu vingine vyote unangoa, unatoa, unabaki kabisa kama unavyoona huyu. Ndio muujiza wako utakaa kwako. Ukiendelea na haya, huu ni uchawi. Ndio maana wazungu hawauoni, mashine haziuoni. Kuna mtu amekuroga. Kadri bandama linavyokuwa, linakuwa kubwa, wewe unazidi kunywea. Uchawi ukiweka kwa mtu ndio unakuwa hivyo.
Amina. Lakini mkiamua kuachana na dhambi, muujiza wako unakuwa dhahiri. Tatizo la dhambi ndio zinaleta magonjwa mengi. Acha kabisa dhambi, utapona, utakuwa huru katika jina la Yesu. Njo, una kingine?
Ikindi nagiraga ngo bansengere, njya ngira mbese intege nke umubiri wose, nkumva amaguru nta mbaraga.
Anasema hivi, kitu kingine ambacho nataka muombee, anakuwa anajisikia udhaifu mwili yote, yani hajisikia nguvu kuanzia kwa miguu mpaka mwili yote.
Okay, sawa. Baba, katika jina la Yesu naachilia uzima juu ya dada huyu. Nani jina lako?
Wa Mahoro.
Wa Mahoro. Baba akupe uzima kwa jina la Yesu, miguu, mikono, mwili mzima ufunguke. Uchawi na ung'oa na kutupa bahari ya Shamu, na panda uzima mahali pake, uchukue nafasi. Kadri unavyokaa kwenye neno, muujiza nao ukae kwako. Wanaokulani, wanaokubariki, nenda na uzima wako. Kimbia hapa sasa kama kijana. Huyo. Huyo. Huyo.
Mfalme. Mfalme.
Amen. Asante.
Mfalme.
Jina lako?
Jina langu ni Rebeka.
Hakuna kumsaidia mtoto huyu hapa? Sawa, msaidie. Aha. Haya. Aha.
Na mimi namshukuru Mungu sana kwa kunitoa nani Kansas kunifikiza hapa. Nilikuwa naongea na mama namuelezea tatizo yangu kwa shauri mtoto haiko sawa. Miguu yake haiko mzuri sana kweli. Banamfanyizia operation na kwa sasa mwezi ya 11 iko na operation, yani wanamuoperea lakini mabadiliko ya miguu haibadilike. Njoo mama akasema njoo ukuje huku, mchungaji anakuja ili amuombee apate mponyaji wa kumuponya ili miguu yake ikue sawa. Na njoo na mimi nikafika hapa ili natafuta uponyaji kutoka kwa Mungu kuongozwa na mchungaji wa Mungu. Asante.
Baada ya maombi sasa hapo umesikiaje?
Ni nani?
Bado. Kwa hiyo anakwenda kwenye operasia tena.
Ndiyo.
Miguu haijanyoka sawa sawa.
Hainyoroki.
Haya, basi Bwana Yesu asante kwa sababu utamfanya mtoto kuwa mzima anaporudi kwenye operasio, miguu safari itakaa sawa sawa kabisa. Mipango ya kichawi na ya giza kumtesa mtoto yame. Pokea kile unachoomba katika jina la Yesu.
Amen.
Ubadilike mama, eh? Unaona mabadiliko?
Ndiyo.
Naona dread huko kwenye nywele. Sasa katika jina la Yesu. Shetani anachofanya leo,
What the devil does today,
wachungaji
the pastors,
wanashindwa kuwafundisha watu waache mawigi kama hivyo.
they fail to preach about the removing of wigs.
Wanachowaambia badala yake kwamba vaeni vitambaa,
What they tell people to put on the head cuffs, put on long dresses.
vaeni nguo ndefu. Kwa hiyo mkija kanisani mnaonekana kama ni watu wa Mungu.
When you come to church, it will look like you are the children of God.
Lakini wakitoka kanisani wanarudia vitu vyao vile vile.
But after they leave church, they go back to their old stuff.
Hakuna mnachofanya.
There's nothing you are doing.
Tunachozungumza watumishi,
What the pastors are saying,
muambie watu waache kabisa.
tell people to abandon those adornments completely.
Bwana wabariki. Kanani ni amri moja tu, unatakiwa kuja immediately. Haleluya. Umeshakuwa askari. Gideon huyu ni miongoni mwa watu ambao nimetoa mfano hapa. Alikuwa na shida ngumu sana akiwa Amerika, hakuna mtu aliyempa majibu, si wazungu, si wa Afrika, si weupe, si weusi. Alikosa majibu akiwa na maisha magumu ya kurogwa, wachawi kila siku, maisha yake magumu, kazini, nyumbani. Alikuwa na maisha magumu sana sana. Lakini alipotazama kwa YouTube, akatuona kwa YouTube, baadaye tukamfanyia maombi, tukaja Amerika, akawepo ile turu nyingine. Leo unamuona Gideon, hali yake imekuwa shwari, manake ametulia. Majini, mapepo, vinyamkera, sijui vitu gani, vyote vimeisha, yuko physically fit. Kazini alikuwa na mikosi, huyu akai kazini. Shika kazi hiyo wamemfukuza, kazi hiyo wamemfukuza. Hawezi kuendesha gari barabarani. Anaona majini yameshaingia ndani ya gari, yamechukua nguo zake, yamechukua Biblia. Alikuwa ni mtu wa kulia, anaenda na Biblia inaibiwa ndani ya gari.
Ana pesa zinaibiwa ndani ya gari, ana nguo zinachukuliwa ndani ya gari, lakini alipolisikia neno zile shida zote haziko tena. Hebu tueleze, naona sasa umekuwa kijana, umependeza. You are looking good my dear. Mpe maiki. Mpe maiki. Ehe.
Shalom kanisa. Kwa majina anaitwa Gideon. Kama vile baba amesema, kwanza mimi ni Gideon Indianapolis.
My name is Gideon from Indianapolis.
Mimi nafurahi sana tena kusimama mbele zenu.
I'm very happy again to stand before you.
Tayari atafadhali yenyewe ningesema sana ni shukrani.
The whole thing I would say right now is just thank you.
Kwa sababu maisha yangu haikukuwa mazuri hata hata.
My life wasn't good at all.
Leo mimi nalala hizi masiku mimi nalala vizuri kabisa bila shida.
Today I'm sleeping very well without any problem.
Kukazi nilikuwa na mashida za nguvu.
At work, I had lots of hardship.
Nilikuwa na vita moya ya nguvu sana.
I had a hard war.
Lakini siku hizi kila mtu ananiona niko kama vile mimi ndio mkubwa kwa kazi.
Even today,
Nilipigwa na uchawi wa nguvu wa nguvu.
I was hit by a heavy witchcraft.
Paka nikakosa kama nifanye nini.
Until at the time I didn't know what to do.
Lakini wakati niliokoka hapa Kanani kama vile niliwaambia.
But when I was saved here in Canaan, like I told you,
Lakini nilishuka chini nikafata ambao navyofundishiwa.
I humbled myself down and followed the way I was supposed to follow.
Biblia yangu ya kwanza wachawi waliibeba.
My first Bible, the witches stole it.
Nikakuja wakanipatia ingine hapa.
I came here and they gave me another one.
Mu miaka miwili Biblia imezeeka. Juu ya nini? Ya kuomba sana na kuishikilia na kwenye mimi naenda iwe ni mgari sisahau wake Biblia.
In 2 years, my Bible got old.
Kuona kama imezeeka niliagiza ingine mpaka Tanzania. Lakini mwenye alikuwa na mie ni Yesu, hakuna mwingine.
The one who was with me was Jesus.
Na mimi najivunia kuokoka hapa Kanani hapa.
And I'm proud to be saved here in Canaan.
Haingekuwa Kanani sijui kama ningekuwa wapi.
If it wasn't for Canaan, I don't know where I would have been today.
Mtoto wangu huyo wa mwisho ambao nilizaa, kusema nimpate ilikuwa bahati yangu.
My last daughter, my last child, to get her, it was very hard.
Mke wangu akuja hapa mumwangalie.
My wife can testify.
Barikiwa. Amen. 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 Asante. Asante. Ndio.
Mke wangu wakati alienda kujifungua,
When my wife gave birth,
ilikuwa maombi, ilikuwa sala, hakuna mwenye wa kuniombea hapa.
it was prayer, it was a struggle. Nobody did not pray for me here.
Tanzania nako waliniombea sana.
In Tanzania, they were also praying for me.
Lakini vile shetani, shetani ni mtu mbaya.
But the devil is a very bad person.
Musie watatu hapa alikosa wa kuruka naye.
The three over here, he did not have whom to fly with.
Akaamua kuruka na manguo ambayo nimekuwa nimefanya shopping ya mtoto kumtosha hospitali.
Then he decided to fly with my clothes.
Ninaingia tu hivi parking ya hospitali,
When I got to the hospital parking, the bag for the baby clothes and the food
kikapu na chakula na bege ya mtoto ya manguo, kuchungulia hivi mgali nyuma, havikuwake, vishaenda.
and the baby clothes, to look in the trunk, everything was gone.
Hapo nilikosa akili.
I didn't know what to do.
Nikakuwa sasa mimi nachanganyikiwa.
I was like I was confused.
Lakini nikakumbuka kama niko kuvita.
But I remembered that I'm in a war.
Nikasema sasa hapa ni Mungu.
I said, this is God.
Nikaenda.
I went.
Kufika hivi natafika kwenye mtoto iko.
When I was about to get where the child was, I got a shock in my body like a thunder, and I rebuked it.
Nilipigwa na shoti radi moya nguvu, nikasema kwa jina la Yesu. Kumbe mchawi alikuwa na mipango ya kusema mimi atafadhali nikuwe kichaa.
Lakini wakati nilikemea,
The witch had a plan to make me crazy, but when I rebuked,
nikabakia niko sawa.
I was okay.
Nikapigia mwalimu wangu akaniambia usiogope.
I called my teacher and my teacher said, fear not.
Wakati kama uko nashindana na wachawi,
When you are fighting against witchcraft,
kitu cha muhimu sana inaomba
the only thing you need is not to fear.
usiogope. Ukaogopa basi utaenda.
If you fear, that's all. You will go.
Kukazi kwa nilikuwa,
At work where I was,
watu wote walikuwa wananiona kama mnyama fulani hivi.
people were looking at me like animal.
Alafu wote wote wanaongea kitu kimoja, ni mpaka fukuziwe,
Even all people were saying that I have to be kicked out of work.
ni mpaka aende.
I have to get out of work.
Hapo nikakuwa naoga.
I had a lot of fear.
Lakini nikakumbuka nyuma
But I remembered
mwalimu aliwahi nifundisha
my teacher had told me not to fear.
usiogope, usiogope.
My teacher told me not to fear.
Na mimi nikafikiria tena,
And I was also thinking,
hao watu wenye niko naogopa
these people that I'm scared of, they are people like me.
ni watu kama mie. Mtu mwenye ningelipasha ogopa
The person I should fear of is Jesus.
ni Yesu. Ina maana nikaogopa hawa watu, nitakuwa ninaheshimisha na ni shetani.
It means if I fear these people, I'll be honoring the devil.
Nikabadilika.
I changed.
Nikabadilika, nikakuwa na roho sasa ya kiutu cha kweli.
I changed and I had a strong heart.
Hata ananichukia mimi na force.
Even if they hate me,
Simuogope. Na nikafika kumwisho nikakuwa naanza wajibia sasa hapo.
it got to a point where I had to respond to them as well.
Kwa sababu walikuwa na nia kusema mimi nisikuwe engagé.
Because they did not want me to get a job.
Na wakati nilikuwa engagé ni mimi ndio nilikuwa wa kwanza muwote mu company yote.
And when I was engaged, I was the first one to get a job.
Message ilikuwa ya kwanza na nikawaonesha.
The message came first and I showed them.
Na mubale wengine wote bamwa balifukuziwa.
And even to all those people, some of them got fired.
Wenye wanabakia ni wenye sasa mimi ndio nabapeleka hata kukazi.
Even other people, it's me who is taking them to work.
Hawana na usafiri.
They don't have even transportation.
Hiyo yote ni nguvu ya Kanani.
All that is the power of Canaan.
Mimi nimewashinda.
I warned them.
Haikukuwa kwa nguvu yangu, ilikuwa kwa nguvu ya wale wamekuwa wananiombea,
It wasn't by my power, but it was the strength of those who are praying for me.
ilikuwa nguvu ya Kanani,
It was the strength of Canaan.
ilikuwa nguvu ya Yesu.
It was the strength of Jesus.
Na mimi nikaamua kusimama imara.
And I also decided to stand forward, to stand still.
Nikaacha njia zote za mbaya,
I left all bad ways and I decided to give my life to Jesus.
nikaamua kumpatia Yesu maisha yangu.
Makofi na vigelegele. Amen. Gideon anayo mengi ya kushuhudia.
Gideon has a lot to testify.
Alikimbia state moja hadi nyingine.
He runs from one state to another.
Anakimbia wachawi.
He is running away from witches.
Lakini anawakuta ndani ya gari.
And then he will find them in the car.
Anawakuta ndani ya bafu chumbani.
He finds them in the bathroom.
Alikuwa anajikuna na kujiwasha wote hawa.
He was scratching all his body.
Hawakuwa na msaada kabisa.
He didn't have any help.
Wanasikia mtu anazungumza ndani ya nyumba.
They could hear people speaking in the house.
Siwezi kueleza ushuhuda wake, ni mrefu sana.
Oh, his testimony is very long.
Lakini Yesu alikomtoa,
But when Jesus got him out, Jesus Christ is great.
Yesu ni mkubwa. Tell your neighbor, hapana kuchezea Yesu.
Tell your neighbor, don't play with Jesus.
Amina.
Amen.
Na leo amesimama hali mzima.
Today he's standing, he's healthy.
Kila mtu anashuhudia.
Everybody is testifying.
Ana nguvu, amewashinda wachawi na yuko kazini.
Everybody is strong. They have won the witches, and he's at work.
Lakini siri nini?
But the secret is he stood in the word of God.
Alikaa kwenye neno. Mwenye masikio
Those with ears, let them hear.
na asikie. Mbarikiwe na Bwana.
Be blessed by God.
Mbarikiwe na Bwana.
Be blessed by God.
Twende tuketi, makofi na vigelegele.
Go sit on, go sit. Mfalme, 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 mfalme.
Amen. Asante.
Hizi kelele zinatufanya tusilale.
These are noises, they are making us not to sleep.
Ukihubiri kama padri hapa,
If you preach like a father, all the people will sleep.
watu wote wanalala. Endelea kupiga vuvuzela hiyo.
Continue making noise.
Bas, bas, bas. Bas. Asante mpiga kinanda kwa kelele.
Thank you, thank you, thank you.
Amina.
Amen.
Ehe, sasa njoo Dina Makori kutoka Washington.
Now, come here, Dina McCory from Washington.
Anayo mengi ya kushuhudia na yeye.
She has a lot to testify. Mfalme, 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 Mfalme.
Amen. Asante. Yes. Ni Mkanani kutoka Seattle, Washington.
She's a Canaan from Seattle.
Na ukienda kwa YouTube live umkosi ibada zote.
If you see, you go on live, she's always available.
Ndio. Switch yourself.
Hamjambo kanisa.
Hi, church.
Jana nilikuwa hapa juu na tena nimerudi leo.
Ngoja kidogo, hivi vitu tunaweza visikuwa vijengee hivi. Hello, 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 hello. Iko mic nyingine? Tuone hiyo. Hello, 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 hello. Aha. Iweke karibu na mdomo. Ndio.
Nilikuwa nasema jana nilikuwa hapa kwenye hii madhabahu na tena nimerudi.
Yesterday I was here, and I am here again.
Nimerudi kumshukuru Mungu wangu kwa matendo makuu ambaye amenitendea.
I'm here to testify, my God, for the great thing he has done for me.
Hata nikisema ati pesa Mungu akikutendea mema, akikuponya, akutendea miujiza, alafu useme ati wacha niweke pesa mpaka itoshe ndio niende kumshukuru, pesa
Even when God does you miracles and heals you, don't say that, let me wait to have a lot of money, that's when I will go and testify.
hata ukiekeana haitoshi.
Even if you keep saving the money, it's not even enough.
Kwa hivyo kila kidogo Mungu alinibariki nacho, nimerudi hapa mbele zake kumshukuru Yesu.
For the little that the God has blessed me with, I'm here to come and testify.
Mwaka jana nilienda semina Karawi,
Last year, I went to Karagwe.
na hii ushuhuda nitautoa tu kwa ufupi sababu ya masaa.
And this testimony, I'm just going to give it in brief because it's very long.
Yes.
Kwangu hapa nyumbani pale Washington niliacha watoto wangu wawili na bwanangu.
My home in Washington, I left my husband and my two children.
Walikuwa wazima, hakuna hata aliyekuwa hata na homa.
They are all healthy. Nobody even had a flu.
Nikaenda Karawe kumaliza semina, nilirudi.
I went to Karagwe, finished the seminar, and came back.
Wiki tatu zikaisha.
3 weeks finished.
Mtoto wangu mkubwa kijana
My oldest kid
akawa wazimu. Alishikwa wazimu na kuwa na nguvu nyingi, ashikiki.
got mad. My first child, after coming from Karagwe, got crazy. He had a lot of strength. Nobody could hold him.
Aliharibu vitu nyingi sana kwa nyumba bila sisi kujua.
He destroyed a lot of stuff in the house without us knowing.
Wakati tuligundua sasa,
When we found out,
niliambia bwanangu ita 911.
I told my husband to call 911.
Kwa wale ambao mnaishi hapa Amerika mnajua ukiita 911 wazima moto wanakuja, askari wanakuja na ambulance au ni madaktari wanaingia.
If you call 911 here in America, the ambulance will come, the police will come.
Sasa polisi wakaingia kwa nyumba watano.
So the police, 5 police came and entered the house.
Huyo mtoto alikuwa ametoka pale bedroom yake, tulikuwa tu hapa kwa living room.
That my kid got out of his bedroom and we were sitting in the living room.
Baba yake alikuwa nje, alikuwa anasubiri hao mapolisi.
His father was outside waiting for the police.
Aliwaambia muingie tu pole pole, msimshtue.
The father told him, just go in slowly and do not shock the kid.
Chenye kilimwambia waambie hivyo sababu anajua hao mapolisi, mtoto akiwaona halafu aanze kukimbia watampiga risasi.
Because if the kid would have seen the police and if the kid would have started running away, they might have shot him.
Sasa polisi wakaingia kwa nyumba, tumesimama hapo.
The police entered the house and we were standing there.
Wakamuita jina, walikuwa wamepewa jina lake.
They called his name.
Akaangalia nyuma hivi akawaona,
He also looked back and saw them.
lakini hakuwa na uwezo wa kutoroka sababu walikuwa tayari washamfanyia.
But he could not run away because they were surrounding the house.
Sasa wako na hizo mbingu,
They held the chains.
wakajaribu kumshika.
They tried to hold him.
Aliwashinda nguvu wa polisi watano, alikuwa anawarusha kama karatasi.
All the 5 police, he was throwing them away like a paper.
Waling'ang'ana hapo chini mpaka saa hii. Kwa hiyo floor iko na ile maki
They resisted with him on the floor.
ilikuwa imekwaruzwa na hizo chains.
He got marks on his hand because he got some scratches.
Aliwafanyisha kazi karibu saa mzima hapo mpaka
He was fighting with the police for almost 1 hour.
mwishowe walimshika sasa. Halafu madaktari wakaingia pia,
At the end, they managed to hold him. Then the ambulance also came in.
wakakuja na hiyo kitanda wakamweka, wakaanza kumfunga hizo kamba,
They put him on the ambulance bed.
kumtoa nje, anawarusa, anachomoa hizo kamba za kitanda.
When they put him outside, he will remove all those the buckles from the ambulance bed.
Walikaa hapo nje, akatulia. Mimi nikatoka nje nikamuongelesha, unaenda hospitali, uendi kwa jela.
They sat down and the mom told him, you are not going to jail, you are going to the hospital.
Ukishafika hospitali utakuja kukuona, nitakutembelea.
When you get to the hospital, we come and see you.
Sasa alitulia angalau, sasa ukamchukua akampeleka.
He calmed down a little bit and they took him.
Sasa kumpeleka, kumbe alikuwa ametemea askari mate. Sheria ya hapa hiyo sasa ni kama umefanya makosa.
When they took him, he had spit in one of the police face.
Alipitia kwa jail,
And they put chains on him.
alipitia kwa jela,
They took him straight to jail.
alimaliza huko wiki,
He spent there like a week.
hakunywi dawa, mwenyewe alikataa.
And no medication. He also refused medication.
Nilihangaika kila siku nikiwa huko, hata kazi niliwacha.
I was struggling, even I stopped working.
Kuna siku nyingi nimeenda huko hata sijamuona.
So many days I was trying to go see him, but I couldn't.
Nilikuwa hata najiuliza walimuua ama hako hai.
I was asking myself, did they kill him or no?
Hata kuna siku wamenifungulia nikaingia huko ndani kwa hiyo kadirisha kadogo.
One day they opened for me and I was looking through the small door in the prison.
Wanaenda kumuita mahali yako, anakataa kuchi, lakini nafikiria alikuwa tu uchi.
They called him to come and see me, but he could not come and see me because he wasn't dressed.
Hakuwa na nguo yoyote. Sasa kutoka hapo alipomaliza hiyo wiki wakampeleka hospitali yenyewe.
After finishing 1 week in jail, they took him to the hospital.
Huko hospitali alimaliza wiki 3.
He spent 3 weeks at the hospital.
Si ati alikuwa ni mgonjwa, ni nguvu za giza.
Not that he was sick, it was the powers of darkness.
Nilikuwa ninajua, lakini makusudi nilijua Mungu atamponya, na huko kwa vile alikuwa na nguvu nyingi
I knew that God was going to heal him.
kwa nyumba hatungemuweza.
He had a lot of strength and we could not manage him at home.
Na nilikuwa na imani Mungu wangu mahali amenitoa mpaka sasa hivi hawezi akaniwacha.
And I knew that my God, where he has got me until now, he can't leave me.
Sasa huko nilikuwa naenda huko na maombi mahali
I was going with prayers.
tunaongea nao madaktari wananielezea walimfanyia hata CT scan.
I was talking to the doctor. They did a CT scan on him, and nothing was seen on him.
Hakuna chochote kilionekana pale. Huyo mtoto alikaa pale hivi na mwishowe alipona. Sasa
That kid stayed at the hospital. At the end, he got better.
ni Mungu tu alimponya
It's God that healed him.
Amen. Makofi na vigelegele.
Amen.
Eh? Aha.
kidogo.
Ah.
Sasa kwa hivyo huyu papa, huyu ni papa wangu wa kiroho original.
Hallelujah.
Bishop Robert is my spiritual father.
Nilikutana naye kwenye mtandao wakati nilikuwa natafuta kanisa ya ukweli, kanisa ya kiroho.
I met him on the social media when I was looking for a spiritual church.
Niliposikiliza video zake
When I had all his videos
na za watu wengine,
and compared with other people,
nilisema huyo papa ni papa mwenye anahubiri maneno ya ukweli.
I said this bishop is preaching the true word of God.
Wakati huo mtoto wangu alikuwa mgonjwa, huyo papa alikuwa hapa na mama Stella.
When my kid got sick, Bishop was here and Mama Stella.
Walinifika karibu sana na maombi.
They hold me in prayer all the time.
Kila wakati papa ananiita, ananiuliza mtoto anaendeleaje?
All the time, Bishop was calling me, following up with the kid.
Mama pia alikuwa ananifuatilia kila wakati, mtoto akwaje, yuko namna gani?
Even Mama Stella was following with me.
Ananiombea hata kwa simu.
They were praying for me even on the phone.
Alinitia moyo kabisa.
Hallelujah.
They were strengthening me.
Wakanani kutoka Karawe Kishao, kuna wamama pale walinifuatilia,
Even from Canaan, Kishao, there are some women who were also following up.
walinitia moyo kabisa, walisimama na mimi kwenye maombi.
They were comforting me and they were standing with me.
Hakika niliona mkono wa Bwana.
For sure, I saw the hand of God.
Amen. Asante sana. Bwana akubariki sana. Sogea, sijakuombea hapa. Bwana Yesu autunze muujiza wako, akubariki wewe na nyumba yako. Maombi yako yakasikiwe juu ya mume wako, watoto wako, wawe kama wewe katika imani. Vifungo vilivyowafungwa vilegee.
Vilegee.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana, sikia maombi ya mwanamke huyu, kiu yake ukampe sawa sawa na mahitaji yake, bila maji wala mafuta. Pokea mwanangu katika jina la Yesu. Nenda na imani yako.
Mfalme, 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 Mfalme.
Amen. Asante. Wakati nilipokuja ile ni tuturu ya pili au ya kwanza,
When I came here, I think it was the second or the first time.
Walinipeleka hospitali kwa Kamotoka. Kamotoka namuona. Hebu njoo Kamotoka.
They took me to the hospital.
Njoo Kamotoka hapa.
Mfalme, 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 Mfalme.
Karibu sana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kamotoka alikuwa amelala hospitalini anakaribia kufa kabisa.
Kamotoka, he was in the hospital almost dying.
Bishop akasema twende tumtembelee ukamwombee baba.
And Bishop said, let's please go visit him and pray for him.
Na mimi nikaenda.
I also went.
Mke wake alikuwa anasalia hapa.
His wife was praying here.
Imani ya mke wake
The faith of his wife, it took me to Kamotoka.
ikanipeleka kwa Kamotoka. Nikamwombea hospitalini,
I prayed for him at the hospital.
ajitambui.
He couldn't know me.
Lakini nikamwambia Yesu atamuinua Kamotoka.
But I told him that Jesus is going to raise him up.
Mungu anampenda huyu.
Jesus loved him so much.
Yaani hata kama mtu ungelikuwa vipi, Mungu ni upendo.
Jesus Christ is love.
Kwa hiyo ni hivyo baada ya kwenda Afrika nikasikia Kamotoka kamenyanyuka, yuko sawa sawa.
After going to Africa, I heard that Kamotoka rose up and he's feeling better.
Na yeye mwenyewe anakumbuka.
And he remembers.
Ubarikiwe sana.
Be blessed, Kamotoka.
Nimefurahi kukuona hapa. Mpe mic useme kidogo, ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Is that true or no?
Ni kweli, maana yake kusema nifike hapa ni miujiza ya Mungu.
Amen.
Just to get here is by miracle.
Leo asubuhi mama aliniambia sema bishop.
Ngoja nikushikie,
Kisha nikasikia
Achia hii ili wakushikie,
nikasikia habinikamate kwa juu ya kusema nikuye.
In the morning, I wanted to come here, but I did not feel like coming.
Lakini mama wake wa pastere alipigiaga bibi yangu mwa juma iliyopita. Akamwambia unajua bishop atakuya, lakini havikuniingia mroho sana ya kusema ndakuya.
Fabrice's mom called my wife and told him Bishop is coming. But I could not feel like coming.
Leo asubuhi akanikumbusha.
Today in the morning, they reminded me.
Mimi nenda kukanisa, anaotaenda.
He went to church and said, are you going?
Nikamwambia sije sitaenda. Lakini wakati alienda mudushi kwenda kukoga, na mimi nikajisikia kukuya. Nimekuya hapa juu ya miujiza.
Hallelujah.
Lakini kitu chenye ninaomba munisaidie, muniombee.
Usishike.
Nimefungwa na shetani.
Ndio.
Maana yake kila wakati ninashikamata kiholela namna ginzi siko. Niko mtu mwenye nakomara, lakini shetani alinifunga miguu na mikono. Alinifungia kwa kitu kimoja, alinifungia kupombe.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Mimi nakwambia kama ile kiu ni ya kutoka kwa shetani siyo.
Sawa.
Musiku moja unaingia na nimekunywa kopo 4 5. Tena na mimi sitatosheka.
Muniombee Mungu anisaidie. Ile kiu iishe. Nibakie mukanisa ya Mungu.
Hallelujah.
Ninaomba msaada.
Ndio.
Nimemaliza mwezi 9 na sina kazi. Kwenda kutumika wanasema ngo hapana, ulikuwa umekunywa. Bana nifukuza. Ninaenda mwingine company na inakuwa vile. Mniombee ile kiu iishi.
Sawa sawa.
Na kitu kingine chenye ninaomba Bishop anisaidie. Niko na mtoto mwenye anafungwa miaka 2 mpaka hivi angali mjela. Ninampatia mahitaji anisaidie na mie nikuyage hapa, na niko nashukuru maajabu yenye Mungu amefanya.
Sawa. Hallelujah. Hallelujah. Usiogope. Yesu aliyekutoa katika mauti atamtoa mwanao gerezani, atakata kiu ya pombe. Utakuja kushuhudia hapa, yani kiu ya pombe kwisha kabisa. Na kuombea hapa sasa hivi. Piga magoti. Yesu, asante kwa Kamotoka. Tunaondoa roho ya pombe ndani mwake kwa jina la Yesu. Toka.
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 Kiu ikatike kuanzia sasa. Awe muumini mzuri kabisa, Mkanaani ambaye amesimama imara.
Amen.
Awe mfano kwa wengine wanaosema iwezekani, iwezekane kwa Kamotoka.
Amen.
Pokea uzima huu, nguvu ya Mungu ikufunike kuanzia sasa.
Amen.
Kiu na mambo yote yaishe.
Yaishe.
Mtoto wako gerezani atoke, alegezewe kifungo, hatimaye tumuone nje.
Amen.
Bwana, tumeomba hapa Amerika ili jambo ni jepesi kwako.
Amen.
Asante kwa kumpa Kamotoka na kuonyesha wema wako kwake katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea.
Pokea.
Napokea.
Simama. Simama kwa yes. Hallelujah. Barikiwe sana. Nenda kwa amani. Piga makofi na vigelegele.
Mfalme, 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 mfalme.
Amen. Asante, asante. Asante.
Thank you, thank you.
Naomba nimuite baba yule wa jana alikuwa na magongo. Yuko wapi? Uliopokea muujiza jana yoyote yule, hebu njoo mbele hapa.
Yo, yoko.
Baba wa magongo. Ah, yuko hapa. Come forward. Aha. Amen.
Mfalme, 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 mfalme.
Amina. Amina. Amen. Asante, asante.
Hallelujah.
Njoo na Mwamvita. Uko wapi Mwamvita mwanangu?
Give yourself 28 days and become the most dangerous person in the room. Let's be real. Most people over 40 use ChatGPT like it's Google. Copy.
Lile nani lake liko wapi lile gari?
Where's his walker? His walker.
Umelitupa nyumbani?
Mimi nawacha.
Umewacha kabisa.
He left it home.
Sikiliza, huyu alikuja hapa jana akiwa hawezi kabisa.
He came here, he could not walk yesterday.
Kwanza alikuwa ndani ya wheelchair, akafanyiwa maombi, akatoka kwenye wheelchair, akaja na skuta.
He was walking with a walker yesterday.
Na leo baada ya maombezi mnamuona huyu naye Mungu amemfanyia muujiza mkubwa sana.
After the prayers, do you see now God has done him a miracle?
Ni mtu wa imani kubwa.
He's a man of faith.
Kama Mungu alivyomponya,
If God healed him, the way God healed him,
kama Mungu alivyomponya, atamponya na roho ya ulevi pia.
he also will heal the spirit of alcoholism.
Kuna mtu mmoja alimuona mahali
There is someone who saw him somewhere.
akasema, nimefurahi kuona baba kama ameokoka huyo, jina la Bwana libarikiwe.
I am happy to see my father. If he is saved, may the name of God be praised.
Yesu aliyekuponya miguu
The God who healed your feet, he also removed the spirit of alcoholism.
atakuondoa na roho ya pombe kabisa. Wewe ni Mkanaani kabisa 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 kabisa.
You are a Canaan. Amen.
Ni kweli kwa jina la Yesu.
Hebu niambie sasa hivi unaendelea vizuri?
Niko mzuri. Hii bekisi nilitupa.
Angalia huko kidogo. Ehe, angalia huko kidogo.
Hii beki niliwacha kwa jina la Yesu.
I left the walker in the name of Jesus Christ.
Uliacha.
Ndio.
Jamani, mnamuelewa vizuri mzee?
Amen.
Woka
Watu mingi hapa watu mingi wa Dayton wananijua.
wanakujua.
A lot of people here know
Eh?
Wananiona hata kwa YouTube wananijua.
me.
Mimi nakuwa kwa media vile mimi naenda, ile kitu yote niliwacha.
Wanakujua. Ehe. Aise?
I abandoned the walker.
Lakini niliamini sauti yako kwa kutoka kwa giza, watu wakasema hapana, enda kwa kamata. Mimi nasema hapana, kwa jina la Yesu. Robert anamwambia atakuombea. Nikifuata kanuni kwa jina la Yesu, nilikuwa na imani nitapona. Lakini nililia Mungu, fanya maajabu, nionana na ule mtu, kwa sababu
Hallelujah.
I really wanted to see Bishop.
anaongea kwa simu, kwa mtandao, lakini nionane naye kwa macho kwa macho. Lakini Mungu alitenda miujiza, mimi naona kwa macho kwa macho.
I was watching.
Nashukuru Mungu wa mbinguni, neno lake iishi milele.
Hallelujah. Si kama hii mic kama haisikiki vizuri, hebu tuone ya kwako labda, au ni vocal yako tu. Hello, hello. Zote zinafanana.
Hello?
Hebu tuongezee sauti kidogo hapa. Yupo mtu kule? Hayupo? Aha, unaongeza eh? Okay, hallelujah.
Amen.
Hii peke yake iongezeke. Kule nasikia vizuri. Ah, okay, basi sawa. Haya, endelea. Kwa hiyo watu wote wanakujua.
Kwa hivi
So most of people know you.
ba mingi wananijua hata kwa YouTube.
Aha. Lakini Mungu amekutendea muujiza jana, umetupa lile ile walker.
And walker.
Tangia mbele wakati niliamini Yesu ni Bwana, nikapona, ndio uliona nikafika nikalilia Mungu alete wewe ufike hapa.
I was crying to God.
Nionana na macho kwa macho kwa sababu niamini Yesu ndio kwa Mwokozi.
I was praying to God to bring you here.
Aha, hallelujah.
Ndio kwa kweli Mungu anakuleta, tunaona macho kwa macho, watu tulikuwa ongea msimu ni giza.
For sure, God has brought you here and I can see you face to face.
Hallelujah. Kapona jana hapa, katupa walker ile.
He was healed here yesterday and he threw away the walker.
Alikuwa anatembea na chechemea.
Kweli mimi napona, watu si yote biko naniona niko mzuri.
He was limping yesterday.
Umepona kabisa. Hebu kimbia hapa tuone.
He was limping yesterday on the walker.
Kimbia tuone. Kimbia, nenda kule uzunguke.
Kimbia, niko sawa.
Kimbia watu.
No, mimi naamini, mimi nakusa pona, mimi napona baba.
Amen.
Tunataka watu wa YouTube wakuone, watu wengine wakuone walioko Chicago.
Bani hata banione hata.
Sasa tembea kwanza, kimbia hapo. Fuata maelekezo. Huyo, twende kabisa.
Amen.
Nenda vile. Nenda vile, tushuka taratibu. Huyo anakwenda.
Amen.
Mnamuona? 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 Makofi yako wapi sasa kama mnaona? Aha.
Ufalme!
Asante basi.
Ufalme! Ufalme!
Asante.
Ufalme!
Safi kabisa.
Ufalme!
Ubarikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga picha hapa na Mungu. Uko wapi? Piga picha hapa.
Nashukuru Mungu wa muujiza.
Huyu bwana ana upendo wa bishop kuliko maelezo kabisa.
Amen.
Amen.
Nilikubali kwa sababu kwa giza
Ukisikia watu wanapenda, huyu anapenda kweli.
Amen.
nina imani.
I have faith.
Na
Haya, umepiga picha na Mungu eh?
Have you taken a
Haya,
na
picture?
asante sana.
Mungu anakuleta, mimi naona huko macho kwa macho.
Haleluya.
I see you face to face.
Ishukuriwe kwa jina la maisha ya watoto yangu na jamii yangu kwa Yesu hapa hii kwa neno.
Jamani, anayo furaha kubwa sana.
He's very happy.
Hata nyumbani yangu na furaha kubwa moyoni mwangu.
Also, my house is happy.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Acha nikuombee upate kazi. Bwana mbariki mtumishi huyu kutoka kwenye walker, kutoka kwenye wheelchair, arudi kazini tena.
Amen.
Anapoenda ku apply tu kutafuta kazi kwa kokote kwenye kampuni, apate green light,
Amen.
apate kibali, hata kazi za giza zishindwe, roho ya pombe itoke,
Amen. Zishindwe.
Okay, ilishatoka.
Itoke.
imekwisha toka. Kuanzia sasa we mtumishi wa Mungu wa Kanaani kwa mfano, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki. Asante sana.
Amen. Amen. Hallelujah.
Yesu anaweza hawezi?
Anaweza.
Haya, jina lako? Jina lako?
Your name?
Kwa majina wananiita Rebecca Tibamwenda.
My name is Rebecca.
Ya na mimi namshukuru Mungu sana kwa shauri alinitendea makuu na maajabu.
I thank God so much for the great thing he has done for me.
Nami nilikuwa na sijui kama Mungu anaweza nitendea maajabu,
I didn't know that God can do me miracle.
lakini saa hii atafadhali mtoto naona kabisa Mungu iko natenda maajabu.
But right now I can see my kid is feeling better a little bit.
Yule mtoto alikuwa amepindana yule, si ndio?
Ndiyo.
Sasa hivi ameanza kwenda vizuri. Jamani, chapia makofi Yesu.
Amen.
Yesu anaweza. Yuko wapi? Tumuombee tena.
Jesus is able.
Endelea kushuhudia Bwana Mwamvita. Tuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Praise the name of God.
Lakini nitasema kadogo jamani.
I'm just going to speak a little bit.
Yes, sawa.
Na mimi napenda kumshukuru Mungu siku.
I also love to thank God.
Kwa kweli nashukuru Mungu jamani.
James.
I thank God a lot.
Mungu ni mkubwa.
God is great.
Kwa hali yangu nilikuwa nachukua kamba nijinyonge.
In my condition, I wanted to commit suicide.
Mwenye alituma nafika hapa ni
The person that made me to come here, Mama Deborah,
Mama Deborah na mama wa mchungaji.
and also the pastor's wife.
Kwa kweli akili yangu ilikuwa ilishachukua kamba nijinyonge.
For sure, my mind had already taken a rope to strangle myself.
Juu nilikuwa nafanya nikilala,
When I was sleeping,
mwili yote unajaa machali hapa kwenye niko.
all my body is full of cuts.
Imoja siku wakaenda nikakuja hapa.
One day
Nikakuja hapa.
I came here.
Mi kuja hapa nikaongea na baba.
Me coming here, I spoke with the pastor.
Nikasema mi sintakufa haya babangu.
I said, Pastor, I don't want to die like this.
Hivi mwili yote unajaa machali.
All my body is full of cuts.
Nikamwonyesha hiyo machali,
I showed him the cuts.
akasema mama, mbona ukusema pale pote?
And he said, why did you not speak before?
Nikasema baba, nilikuwa nakufa haya.
She was like, a pastor, I was shy.
Lakini kipindi chenye aliniombea,
The time he prayed for me,
aliniombea kweli.
he really prayed for me.
Lakini kwa leo nashukuru Mungu.
Today I thank God.
Hallelujah.
Na
Makofi na vigelegele. Asante Mwamvita.
siyamaliza.
Hujamaliza? Haya.
Ye kuniombea na mpaka hivi nashukuru Mungu, ile machali siyapigwa hayo.
Him praying for me, until today I've not seen any more cuts on my body.
Na hapa jana nilikuwa nasikia miguu kwa kweli, sikukuwa na nyanyua.
Yesterday, I was feeling
Mwenzangu Rosa ataweza kusema hivi mwenyewe.
my feet was feeling heavy,
Lakini hivi nasikia sijui kama tasema nini.
but now they are light and I don't know what to say.
Bwana akubariki. Haya, asante sana. Ubarikiwe Mwamvita.
Yeah.
Amefunguka miguu miepesi.
Kwa kweli
God has released her feet.
tushukuru Mungu jamani.
Let's thank God, my brethren.
Kuna Mungu wa kweli na kuna Mungu wa uongo. Mimi hivi
There is a true God and a fake God.
ningekuwa nilisha kufa.
I would have been dead by now.
Kwa kweli nilikuwa nilisha kamata kamba nijinyonge kwa shida yenye nilikuwa nayo.
I would have strangled myself and died for the problem I had.
Lakini mimi kufika hapa kwa kweli nashukuru Mungu jamani, hata japo nilishukuru na mpaka
But me getting here, I thank God a lot, my brethren.
Hallelujah.
hivi venyewe niko hapa.
Until today I'm here.
Piga makofi, piga mikono, piga mikono, piga mikono.
Hivi naingia hapa. Nashukuru Mungu.
Hallelujah.
Nashukuru Mungu kwa kweli.
Yesu amekutendea.
Amen.
Alikuwa hawezi kwenda hata uani kushuka ngazi, anatambaa.
Ya ule alininyangua pale jana nikaenda chooni.
She was crawling just to go down.
Lakini sasa unashuka mwenyewe.
But now she can even move the stair
Yeah, yeah.
Piga mikono, piga mikono.
herself.
Asante. Bwana utunze muujiza wako katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana aendelee kuweka uzima juu ya mtoto huyu, miguu yote ikunjuke, atembee sawa sawa. Hata turu ijayo iwe ni ushuhuda katika jina la Yesu.
Amen.
You are free.
Yesu. Mfalme. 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 Mfalme.
Amen.